Wa Global TV hapa niko na afisa habari wa Yanga, na hii ni baada ya Yanga kupata matokeo ya sare ya bao 2-2 dhidi ya KMKM, naye yuko hapa. Afisa habari, hongereni kwanza, mmepita, lakini hii sare vipi?
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumevuka. Tulikuwa kwenye kundi dume, kundi la wanaume kweli kweli. Ukiangalia wenzetu walikuwa tuliocheza nao wanaongoza ligi ya Zanzibar. Na tuliocheza nao mechi ya kwanza wako katika nafasi ya 4. Kwa hiyo kundi lilikuwa gumu kweli kweli. Na kuvuka maana yake ni kwamba tumevuka katika kundi gumu ambalo lilikuwa lina timu zenye ushindani kweli kweli. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji, tunakwenda kujipanga kwa ajili ya mechi ya nusu fainali dhidi ya Azam FC, kwa sababu kwa hali ilivyo, kwa namna yoyote nadhani nusu fainali ya mwaka jana inajirudia kwamba tutacheza na Azam FC nusu fainali, alafu tutasubiri mshindi kati ya Simba na Namungo ambaye atakwenda fainali. Na sisi kwa sababu tunajua tunakwenda kucheza na Azam. Azam tuliwafunga mwaka jana kwenye michuano hii, tukawaondosha katika hatua hii. Tumewafunga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ni timu ambayo najua kwa namna moja au nyingine watajipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba hawataki kupoteza tena mchezo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mechi nyingine ambayo ni ngumu pia, lakini ambayo itakuwa ni ya ushindani mzuri pia kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi.
Watu wengi wamezungumzia kiwango cha Mshery, lakini pia viwango vya baadhi ya wachezaji wa Yanga, lakini pia namna ambavyo Yanga iliweza kuruhusu goli la pili ambalo lilisababisha sare ya bao 2-2. Kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Yanga lakini pia wadau hao wa soka?
Mpira ni mchezo wa makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Nadhani mabeki wetu pale hawakudhani na hawaku anticipate kwamba yule jamaa atauanzisha ule mpira kwa haraka namna ile. Lakini yule bwana alikuwa mjanja, akaona wenzangu mabeki wa Yanga wamekwisha fanya makosa, kwa alipoweka tu ule mpira akawa ameshaona mwenzie amefungua akauanzisha. Kwa hiyo walichelewa kujipanga na ndio maana likapatikana lile goli, kwa sababu kama uliona wakati jamaa ameanzisha mpira, Mshery lazima atoke golini mbio ili kuja kukava nafasi ya mabeki, lakini yule bwana tayari alikuwa amekwisha uwai ule mpira. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa wenzao wanayatumia yale makosa kuwa advantage na wanapata ushindi. Kwa hiyo ukicheza na timu ambayo pia inajua mpira, timu ya vijana wajanja kama hawa KMKM, unaweza kuona kwamba namna gani wanaweza kujipanga na kutafuta matokeo. Ndo hali halisi ya mpira, na sisi tunasema tunajipanga, tunakwenda mbele. Kama kuna makosa tayari mabeki walishazungumza pale uwanjani, lakini naamini pia mwalimu ameona atafanya marekebisho kuelekea kwenye mchezo unaokuja. Asante.